E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, watu wamekuja na kuanza kuzungumza kuhusiana na hii video ambayo Harmonize bwana ameweza kuiposti akiwa amembeba malaika, akiwa amembeba malaika. Sasa lile zigo ambavyo Harmonize alikuwa amelibeba akaambatanisha na wimbo wa Professor J ambao unaitwa Zali la Mentali. Ili na huu wimbo nadhani alimshirikisha Juma Nature, ya kitu kama hicho, Zali la Mentali. Na katika huu wimbo Professor J alifanya interview na kudai kwamba ule wimbo bwana, watu wengi walikuwa hawajui ile sauti ya kike ambayo ilisikika kwenye ule wimbo kwamba sijui mzigo mbona mzito utafika nao salama. Nikatabasamu, oh, nimeshazoea mama, nikicheki hii ni kama kwangu kalama sijui nini. Unaona bwana, mzigo mbona mzito kweli utafika nao salama. Sasa hiyo sauti ya kike ambayo ilisikika kwenye wimbo ni ya Kajala Masanja. Sasa watu wamekuja na kuanza kuzungumza kwamba Harmonize ni kama anamaanisha Kajala anamuhoji, Kajala anamuuliza kwamba Harmonize baba, mzigo mbona mzito, utafika nao salama. Harmonize anamjibu Kajala kwamba Harmonize anatabasamu kisha anamwambia nimeshazoea bama, na nikicheki hii kwangu ni kama vile kalama. So huyu hapa anasema kwamba imagine hiyo sauti inayosema mzigo mbona mzito kweli utafika nao salama ni ya Kajala Masanja. So Kajala ni kama anamuhoji Makonde kwamba baba, mzigo mbona mzito kweli utafika nao salama. Manake ex wa Harmonize Kajala Masanja anamuuliza Harmonize kwamba mzigo wa malaika mbona mzito sana Makonde, utafika nao salama? Makonde anasema oh, natabasamu, nimeshazoea mama, na kicheki hii kwangu ni kama vile kalama. Da, ila watu bwana, watu wanasema kwamba wacheni wahangaike jamani, maisha ni yao.
Mzigo mbona mzito kweli utafika nao salama. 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 Mzigo mbona mzito kweli utafika nao salama.
Huyu anasema kwamba yule mwingine aliitwa msalaba, huyu yeye anaitwa mzigo. Anasema kwamba ni wazi kama msalaba ulitupwa, basi mzigo huu unaweza kutelekezwa sehemu yoyote hata chooni. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema oh, nimeshazoea mama na namshukuru Mwenyezi Mungu kwani hii kwangu ni kama karama. So wapo watu wanaandika kuhusiana na huo wimbo. Huyu akasema kwamba anakuwa mnyonge, anang'ata kucha na nitazama. Huyu akasema kwamba soon is possible kwake, yani kama una big machine kaa kwa kutulia. Sasa kwamba kumbe na wewe una kario, basi kituo kinachofuatwa jiandae. Kwa sasa kwamba anaanza kulia, anatoa leso anainama, anaanza kulia, anatoa leso anainama. Namwambia bibie, ni mara ya pili tunaonana na sijani kama ni mbaya endapo tungefahamiana. Na huyu akaanza kwamba sidhani kama ni mbaya iwapo tukifahamiana. Naitwa Viki na miaka 22, ni mtoto wa kipekee kwenye familia ya kitajiri. Oh, naitwa Jay, ukinitafakara haukosei. Haya bwana, watu bwana na vituko kweli kweli. So ndo hivyo wanasema huo wimbo bwana ni Kajala Masanja huko ndani. Sasa Harmonize kutumia ni kama ex wake anamwambia, oh kijana, mzigo utafika nao salama. Maana ni mzigo mzito kweli kweli. Harmonize anatabasamu, oh, nimeshazoea mama na namshukuru Mwenyezi Mungu, hii kwangu ni kama karama. Haya bwana, mzigo mbona mzito kweli utafika nao salama. Nikatabasamu, nimeshazoea mama na namshukuru Mwenyezi Mungu kwani hii ni kama karama. Mzigo mzito mpe Makonde. Kwa sababu kwamba usione mizigo hiyo ina wenyewe hiyo. Kwa sababu kwamba mzee wa vitu vizito. Imagine hiyo sauti inayosema mzigo mbona mzito utafika nao salama ni Kajala Masanja. Kwa sababu kwamba mwambieni haya binywagi hivyo. Yanapasukaga. Okay.
So huyu hapa anasema kwamba Harmonize apewe taarifa kwamba hayabinyogi hivyo kwa sababu yanaweza kupasuka. Yakaza pia kwamba ila penzi la Disemba bwana, kwa sababu kwamba ipo siku Konde atakufa. Tuumu umesimama. Kwa sababu kwa Malaika akiwa na gari lake la taka. Huyu akaja akasema pia kwamba ila Harmonize bwana, utafika nao salama. Sasa kwamba da Konde bwana. Kwa sababu kwamba hilo nalo kabeba ila Makonde. Kwa sababu kwamba uchumi wakati kitambo Mwaisa. Kwa sababu kwamba huyu atakuja kufa na hayo mavitu nyie, ila Harmonize. Sasa kwamba ila Harmonize bwana mambo yake tupo na wewe mpaka zikuue. Harmonize najua Posha anajutia huko, mkomeshe homboi. Kwa sababu kwamba na kweli mzigo mzito pameanza kuchangamka kweli, kila nundu italiwa na tembo. Kwa sababu kwamba mwache angaike mjomba wangu, kesho kutwa hata sikiliza nyimbo za Feruzi starehe. Kwa sababu kwamba yani fisi bwana anabeba mbuzi mzima. Kwa sababu kwamba hapo mtungi wa gesi utasema hana nguvu. Huyu akaza pia kwamba du. Huyu akaza pia kwamba anasemaje huyu dada kajua kujishusha thamani. Akasema kwamba mimi ndo Maki Mga. Kwa sababu kwamba Dar es Salaam ina huyu Konde hapana. Kwamba da ila huyu Konde hapana. Akasema kwamba hebu maliza huo wimbo bwana. Akasema pia kwamba Harmonize ameniliza sana. Mzee kakosa, mzee Makosa anacheza, kwamba mzee Makosa anacheza TZ tu. Yakasa kwamba chinga feki chinga shenzi sana. Kwa sababu kwamba mzigo kaubeba na atakufa nao kiume. Yakasa pia kwamba ana target atoe ngoma afanye naye video, imeshaanza kupumulia gesi.